Kutokana na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi sana, ambazo zilikuwa zikimhusisha Bishop GWAJIMA na watu wengi kuweza kumnyoshea kidole kwamba yule ni Bishop GWAJIMA, huku watu wengine wakidai kwamba yule sio Bishop GWAJIMA, na baadaye Bishop GWAJIMA kuweza kusimama na waandishi wa habari na kuweza kutolea ufafanuzi video hizo. Kwa maelezo yake, yeye alidai kwamba ile ni editing na yeye hajahusika kabisa, na ule ni mpango wa yeye kumpunguzia sauti na kumchafulia ili mwaka 2020 ambako kutakuwa na uchaguzi mkuu wa urais na wabunge pamoja na madiwani, basi asiweze kuwaumbua baadhi ya viongozi ambao hawana sifa au ambao wamekuwa wakifanya maovu. GWAJIMA kwa maelezo yake alipofanya mkutano na waandishi wa habari katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima aliweza kuyazungumza hayo, lakini katika hali ya sintofahamu, mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa ni mume wa Flora Mbasha ambaye sasa hivi anaitwa Madam Flora, mtumishi huyu anayefahamika kwa jina la Emmanuel Mbasha amekuwa akituma jumbe mbalimbali za kuweza kumdhihaki Bishop GWAJIMA, na inaaminika kwamba jumbe hizo zimekuwa zikimlenga Bishop GWAJIMA, na kutokana na kwamba maelezo ambayo aliandika kwenye posti hiyo ya Instagram yalikuwa yanashabihiana na yale ambayo aliongea Bishop GWAJIMA kupitia mkutano aliofanya na waandishi wa habari. Emmanuel Mbasha aliandika, "Jamani, naomba tuheshimiane. Heshima ni kitu cha bure. Yeyote aliyehusika na kuedit picha hii nitamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Kwa nini mniedit? Mnachukua kichwa changu na kuweka kwenye kiwiliwili cha bouncer anayemvalisha mwanamke viatu? Au kwa kuwa uchaguzi umekaribia ndio maana mnaleta vimbwanga ili kuninyong'onyesha? Hata hivyo bado hamjanikomoa. Hii inaonyesha ni jinsi gani nilivyokuwa mwanaume ninayejali. Ila huyu sio mimi. Siwezi kumvalisha mwanamke viatu ambaye simjui kisha nikaposti, hapana." Na ujumbe huu hapa ulikuwa unashabiana na maneno ambayo aliongea Bishop GWAJIMA pamoja na waandishi wa habari, ambapo alidai kwamba yule ambaye anaonekana kwenye video sio yeye, bali kichwa chake ndicho kimewekwa pale, kwa maana ya kwamba ameeditiwa na kwamba yeye hana akili mbovu za kufanya kwamba aweze kufanya kitendo kama kile na kisha aposti mwenyewe. Lakini pia Bishop GWAJIMA alisema anashukuru kwa sababu hiyo imeweza kuudhihirishia umma kwamba yeye ni mwanaume jilijali. Kwa hiyo kuandika kwa ujumbe huu hapa kutoka kwa Emmanuel Mbasha kumuonyesha wazi kwamba hii imekwenda ni dhihaka au ni kwamba ni utani ambao umeuandika kwenda kwa Bishop GWAJIMA. Na watu wengi wamekuwa wakienda kwenye comment na kudai kwamba Emmanuel Mbasha ni kama mtumishi wa Mungu, hatakiwi kuweza kuandika vitu kama hivyo au kumtania mtumishi mwingine wa Mungu, ilitakiwa aweze kunyamaza kimya. Tafadhali unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment na ukiweza kuongea, je, unahisi alichofanya Emmanuel Mbasha ni sawa? Na je, unahisi kwamba yule alikuwepo kwenye video ni kweli ni GWAJIMA au sio GWAJIMA? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa kutoka Bongo Fasta.